Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mafunzo ya ushonaji yaleta nuru kwa wakimbizi Uswisi. Zeid anza ziara ya aina yake nchini Ethiopia. Mashinani leo tunakwenda Uganda. Umoja wa Mataifa umefanya nini? Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa UN kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman na kikusalimu hii leo tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Nchini Uswisi, kampuni moja imeibuka na mbinu ya aina yake ya kutumia ushoni kama njia ya kujumuisha wakimbizi kwenye jamii. Taarifa zaidi anazo Assumpta Massoi.
Ça va ou ça va pas?
Ndani ya karakana ya ushonaji wa nguo mjini Zurich nchini Uswisi, Sise, mmoja wa wakimbizi kutoka Cote d'Ivoire waliopatiwa hifadhi nchini humo, akijaribu shati ambalo amelishona. Anauliza kama limekaa sawa, anaambiwa liko sawa kabisa, na huku akitabasamu anaonyesha kuridhika. Karakana hii ya aina yake inamilikiwa na Heather Kirk, mwanabiolojia aliyetumia udadisi wake wa maendeleo endelevu na kazi ya kijamii kuleta pamoja wakimbizi kupitia kampuni yake ya Social Fabric. Kila siku ya Alhamisi, wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Afghanistan hufika katika karakana hii na kujifunza bila gharama yoyote ushonaji wa nguo. Bi Kirk anasema kwa kuwa lugha inayozungumzwa ni Kijerumani, wakimbizi hao wanajikuta wanajifunza lugha hiyo na hivyo kurahisisha utengamano katika jamii.
It's very difficult for people to become self-employed or to pursue an education or even get a job when they come from a refugee background.
Ni vigumu sana kwa watu kujitegemea au kujiendeleza kielimu au hata kuajiriwa pindi wakiwa ni wakimbizi.
So we need to be a bit creative in thinking about other ways in order to support integration.
Kwa hiyo inabidi tuwe wabunifu zaidi tunapofikiria jinsi ya kusaidia utangamano.
Baada ya kupata mafunzo, wakimbizi hao nao hujitolea kushona nguo hizo na fedha zinapopatikana huchangia katika miradi ya kuwezesha wakimbizi kujikimu. Zaidi ya wakimbizi 80 wameshanufaika na mafunzo haya na hivyo basi kuwapatia fursa bora zaidi ya kuajiriwa nchini Uswisi.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Zeid Ra'ad Al Hussein amewasili Ethiopia kwa ziara ya siku 4 ambapo atakutana na maafisa wa serikali lakini pia kushiriki mkutano wa ngazi ya juu wa Muungano wa Afrika AU, Umoja wa Mataifa. Flora Nducha ana taarifa zaidi.
Akifafanua sababu za kuwa ziarani nchini humo baada ya kuwasili mjini Addis Ababa, Ethiopia, Zeid amesema
One is to visit the region of Oromia.
Mosi ni kuzuru jimbo la Oromia. Tulisema tunataka kupata fursa ya kufikia Amhara na Oromia na mamlaka ya Ethiopia imeturuhusu.
We said we wanted to have access to Amhara and Oromia, and the Ethiopian authorities granted this to us.
Hili ni ombi tulilotoa tulipozuru hapa mara ya kwanza.
And this was a request we made when I last visited.
jimbo la Oromia lililopo mpakani na Somalia limeshuhudia machafuko hivi karibuni yaliyowatawanya takribani watu milioni 1. Zeid amesema sababu nyingine ni
Second is to meet with the new Prime Minister, Prime Minister Ahmed, who was recently appointed and who has made significant speeches when it comes to commitments to human rights, and so we want to follow up on those commitments.
Pili ni kukutana na waziri mkuu mpya Ahmed ambaye ameteuliwa hivi karibuni na ambaye ametoa hotuba muhimu sana kuhusu utekelezaji wa haki za binadamu, na tunataka kufuatilia kuhusu ahadi hizo.
ameongeza kuwa wadau wa Muungano wa Afrika AU ni muhimu katika kufanikisha ajenda hiyo.
Third, to meet with the African Union leadership to discuss how to construct a strategic framework with them such that their relationship with the UN will be founded on the three pillars, including human rights.
Tatu ni kukutana na uongozi wa Muungano wa Afrika kujadili jinsi tutaunda mkakati nao pamoja kwa namna ambayo uhusiano wao na Umoja wa Mataifa utakuwa katika nguzo tatu zikijumuisha haki za binadamu.
Zeid pia atatoa hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa ngazi ya juu wa AU na Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kabla ya kuhitimisha ziara yake ya pili nchini Ethiopia.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunaelekea Uganda kuangazia mtazamo wa wananchi kuhusu kazi za Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele. Masuala ya amani na usalama ni muhimu mno kwa ajili ya maendeleo na suluhu ya pamoja. Kwa muktadha huo, Umoja wa Mataifa utajadili kwa kina masuala hayo kuanzia kesho Jumanne kwenye mkutano utakaofanyika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Mkutano wa siku mbili unalenga kujadilia mbinu za kuzuia vita kutokea badala ya hali ya sasa ya kushughulikia jinsi ya kuzima vita ambavyo vimeshaanza. Amesema hayo Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Miroslav Lajčák, ambaye ndiye ameitisha mkutano huo.
Because peace is so important. There is no development.
Kwa sababu amani ni muhimu, hakuna maendeleo yoyote au ulinzi wa haki za binadamu unaowezekana bila amani, na tunahitajika kumulika suala la amani na pia uzuiaji wa migogoro, kwa sababu Umoja wa Mataifa uliundwa kwa misingi ya amani, na sentensi ya kwanza ya hati ya Umoja wa Mataifa inagusia suala la kuokoa kizazi kijacho dhidi ya madhila ya vita.
Saving succeeding generations from the scourge of war.
Mkutano huu unatarajiwa kuwa mkutano mkubwa kuwahi kufanyika na viongozi wa mataifa na serikali pamoja na mawaziri katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa tangu mjadala mkuu wa Septemba mwaka 2017. Lajčák ametaja ujenzi wa amani na kudumisha amani kama mkakati wa mkutano huo. Miongoni mwa malengo ni kutathmini juhudi zilizochukuliwa pamoja na nafasi za kuimarisha kazi za Umoja wa Mataifa kuhusu ujenzi wa amani na pia kudumisha amani hiyo.
Na sasa ni habari kutoka mashinani na mpisha Nabuya Fatuma akiangazia Umoja wa Mataifa. Karibu.
Jina yangu naitwa Nambia Fatuma na naishi Kampala. Sina kazi yote nafanya, niko tu bibi mwenye ako kwa boma yake, nimeshaolewa. Namna nasikia UN, najua UN ni watu wanajua kumpa usaidizi kwa watu, ama watu wameshindikana, wamepata vita, hakuna kiti ya kula, njaa, season ya mchana chakula nakuwa hakuna, ndo mimi najua tu okay, UN kwa side yangu inafaa kwa ajili watu wengi wanateseka, wanateseka zaidi, watu ya wanakuwa ndani ya chalo wanateseka sana. Sasa hapa UN nafaa iingizane sana kusaidia watu ya chini.
Na kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews Kiswahili channel yetu. Mimi ni Patrick Newman nikikutakia heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.